Kama mnavyofahamu, mkutano wa saba wa Bunge unaanza kesho tarehe 5 mwezi wa 4. Sasa kamati ya uongozi ilikuwa na kikao muda mfupi uliopita na wamepitisha ratiba ya mkutano huo. Tutaanza kesho kama nilivyosema tarehe 5. Tutaanza na kazi ya kiapo cha uaminifu kwa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha ambaye ameteuliwa kuwa mbunge hivi karibuni kujaza nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Kwa hiyo tutaanza kesho kwa maana ya kiapo, maswali, halafu baadaye waheshimiwa wabunge watatoka, watakuja Msekwa kwa ajili ya kikao kazi au semina na ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ili kupokea taarifa ya kitaalam iliyofanywa kutokana na uchafuzi wa Mto Mara. Kwa hiyo shughuli za bajeti kama bajeti zitaanza Jumatano tarehe 6 na tutaendelea hivyo wizara moja moja mpaka tarehe 10 mwezi wa 6. Na baada ya hapo kutakuwa na mashauriano kati ya serikali na kamati ya bajeti na kamati ya uongozi kujadili yale mambo ya msingi ambayo yamejitokeza kipindi chote hiki cha mjadala wa bajeti ya wizara moja moja. Kwa hiyo hayo mashauriano yatafanyika tarehe 10 mpaka tarehe 15 na tunategemea kwamba tarehe 16 ndo bajeti ya serikali itasomwa bungeni. Na yenyewe itajadiliwa kwa siku 7 na mwisho itamalizika kwa kupiga kura kama ambavyo utaratibu wetu ulivyo. Kwa hiyo ratiba kamili naamini Zuhura atawapatia baada ya hapa ili muipate vizuri na kila kitu ambacho kipo. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo limepitishwa na kamati ya uongozi leo, lakini lingine linahusu sasa matangazo, vikao vya bunge ambavyo vitakuwa vinatangazwa. Mnafahamu kwamba kuna studio ya bunge ambayo tumeianzisha mwaka 2016 na toka ilivyoanzishwa tumekuwa tunaifanyia maboresho kwa maana ya wataalam, kwa maana ya vifaa na miundombinu. Na sasa nimewaita pia niwajulishe rasmi kwamba maboresho yamekamilika na kamati ya uongozi leo imeridhia kwamba kuanzia sasa tutaendelea kurusha matangazo ya bunge live, kwa maana ya kwamba vituo vya redio, channel za TV, social media wanaotaka basi watachukua matangazo hayo kutoka kwenye studio yetu moja kwa moja na wenyewe watarusha moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kuwajulisha, lakini ni kuwaomba kwanza mujulishe umma, lakini pia wenye vyombo vya habari wapokee hilo jambo na watutengee muda kwenye vipindi vyao kwa ajili ya matangazo ya bunge moja kwa moja.